Kitu kingine ambacho ninataka kuongea about paske about kuna nchi za nani za Africa zimoja ambazo nani serikali zazo haziobey our human rights law and international law. Hizo serikali nazo njo ziko zinakosesha amani Africa, njo ziko zinakosesha amani Africa. Kwa hiyo kitu ambacho mimi ningependa tufanye as serikali zinazo obey our human rights law and international law, siku moja tungefanya nani constitution ya kwa pamoja kwamba mtu yeyote nani paske serikali yoyote itakayosubutu kuanzisha vita ama paske kuleta fujo katika nchi yao na kusababisha waraia kuuawa, mambo kama hayo, ikabidi president huyo tukamshughulikia, ikabidi serikali hiyo tukaishughulikie. Ndiyo tukiishughulikia, tukitoa, tukiweka mwingine president ama mwingine kinani, ama labda kama ta stop huo ubaya wake akijirudia, hapo sawa, hapo ndipo amani yataweza kupatikana katika hiyo nchi na Africa. Kwa hiyo si kwamba amani paske nisemeje ili uni understand, sitaki amani ya nani kila nchi ya Africa ijiletee amani yenyewe, no. Let us to work together kuleta amani katika nchi nyingine ya Africa ambayo haina amani, ili ile nchi ya moja ya Africa ambayo haina amani ipate amani, because nchi moja ikiwa haina amani, nchi za neighborhood country nazo itaweza ikawa very dangerous. Ndiyo mambo kama hayo. Kwa hiyo kusudi zile nchi za neighborhood countries zisiwe very dangerous na pasike na nani na because of kile ama hiyo serikali yenye iko na wa nani wa Africa wa mwinchi yao, mambo kama hayo, wa raia wao, kusudi visiendelee hivyo. Let us do together as I have been said before, kusaidiana ili tuondoe hao hizo serikali ama hao watu ambao wanakosesha amani katika nchi zao, ama president anayekosesha amani katika nchi, ili nani zikatoke ili ama tukazitenge, mambo kama hayo, ili tufanyeje pasike ili yani amani yapatikane. Ndiyo, sijui kama munani understand. Na ikabidi president huyo ama serikali hai hiyo itakayosababisha vita katika nchi yao ama problem katika nchi yao na kuendelea kutendea vibaya wa raia, mambo kama hayo, ikabidi tukawachaji big fine. Ndiyo, ikabidi tukawachaji big fine. Amani huyataki, it means you will be in trouble. Kwa sababu gani? Mimi chenye nataka ni amani. Sitaki mimi mtu wa kutotaka amani, mtu wa kuleta nani vita katika nchi, uuaji katika nchi, kuua waraia mara kuikimbia nchi na kwenda nchi zingine. Mpaka lini wa Africa watazidi endelea kuikimbia nchi ya Africa na kwenda nchi bara nyingine? Mambo kama hivyo sitaki mimi viendelee. Mimi nachotaka, nataka wa Africa waikae katika nchi zao za Africa, wajenge Africa yao, wajenge nchi zao. Ndiyo, na ikabidi tusolve probleme zao kwa amani, hapana kuji nani hapa. Kitu kingine ambacho nataka kwenda in Africa ni tumbo kubwa. Ikabidi tumbo kubwa ikaishe katika serikali zimoja za Africa. Hapana vitumbo, kuwa na vitumbo kubwa vya kuvijari azi huyo mtu amesema, wanaenda wana nani wanaenda wanaharibu nchi zao ama Africa, wanaibakiza na injury, mambo kama hayo. Sasa hiyo tumbo kubwa ya kubakiza Africa ama kubakiza nchi, ukisha nani kwenye unaibakiza na injury, na hizo injury unakuta ni hatari kupona, mambo kama hayo. Ikabidi hizo tumbo kubwa tukafanyeze, au watu wa tumbo kubwa tukawaondoe. Ndiyo, tuweke wenye wana kindness, wenye wana upendo, wenye wanamwogopa Mungu, wenye wana nani, wenye wanataka amani, unity, paske upendo, mambo kama hayo. Do you get me? Ikabidi to bring those kind of people who have upendo, amani, and then unity and who want peace. Tukasogeze mbali hao wenye tumbo kubwa.
Sijui kama mnani nani, sijui kama mnani understand. Kitu kingine ambacho mimi nataka kunani kiishe katika Africa, hivi vya kufunga politician mwingine ama mpolitician wa party nyingine na kumuua na kumshoot kwa asemi moja na nyinyi, ama kwa kuwa anasema ukweli, baadaye mnataka mnaenda hivi vitu lazima vikaende ina Africa. Africa ni yetu sote, siyo ya kwenu. Mnasikia? Sio Africa sio ya mtu mmoja, ni yetu sote. Africa sio ya government moja, ni yetu sote wa Africa. Tanzania sio ya Watanzania, ni ya Watanzania wote. Tanzania sio ya nani, yani ni ya Watanzania wote pamoja na Waafrika wote. Tanzania sio ya CCM, pia ni ya Chadema na party zingine pamoja na party zingine zote. Kwa hiyo ikabidi mpendane. Vya chuki mimi sitakendelea kuviona. Ndiyo. Nyinyi nyote pendaneni, saidieni nchi zenu, waraia wenu. Nchi ni yenu, Africa ni yetu sote. Sio ya nani, ya serikali moja, sio ya chama kimoja. Kwa sababu ukinani mmoja ama serikali moja inapo ama wafanyakazi wa serikali wanapoendelea kufanya mambo na kuiharibu nchi yao na kwenda kuharibu nchi zingine za neighborhood country, kuzikoshea amani, hivyo vyote ndio maana Africa haitasonga mbele. Ndio sasa unatuma nani Africa inabaki na injury mingi kuzitibu, sasa unakuta ni shida. Ndio sasa hivyo vifanya kazi vibaya vya serikali, viuaji bina, president mzuri anakuja vinamuua, hivyo vya shetani vinaenda vinamuua ili vyenyewe vibakie. Sasa vizidi endelea kuharibu hivyo vya vifanya kazi vya serikali vibaya, kabidi tukaviondoe. Let us clean Africa, let us clean government zetu, ili zibaki government tuhakikishe zimebakia na wafanyakazi wazuri, wenye moyo safi, mambo kama hayo, wenye upendo, wenye amani, wenye pasque unity, mambo kama hayo, ili tuhakikishe sisi sote tunasaidiana. Ndio Uganda ikisaidia Kenya, Kenya nayo next time itasaidia Uganda. Zambia ikisaidia nani Zimbabwe, Zimbabwe nayo next time itasaidia Zambia. Zambia ikisaidia na Tanzania, Tanzania next time nayo itasaidia hivyo hivyo. Kwa hiyo nchi zote za Africa, serikali zote zikisaidiana, tukiput together, na kwambia amani yatapatikana. Ndiyo, amani yatapatikana, lakini tusipofanya together, ndio maana hii nani chuki, kutopendana na hii pasike tumbo kubwa na uuaji, mambo kama hayo, ama kujipendapenda na kujiweka juu juu na sijui nisemeje, kama ni selfishness ama ni nini niiteje, yani kutaka nani kuleta vyako vya nani, kuleta vyako yani katika kazi ya serikali na kuifanya kwa ni yako, mambo kama stop, stop it. Ndio kafanye kazi vizuri kama ulivyoipewa, ka follow the laws, mambo kama hayo. Lazima uwe na upendo, lazima uhakikishe unatakia amani nchi yako ama unatakia amani nchi zingine, na lazima unity iwemo. Sijui kama mnani understand. Na ni lazima uhakikishe unamuogopa Mungu. Lazima uhakikishe unamuogopa Mungu. Hapana kuleta vya mambo ya uuaji, vya mambo ya kishetani shetani, moyo mubaya, hasira. Ikabidi hasira nayo ikaende. Ndiyo. Kwa hiyo ukiwa wewe si mtaka amani, si mtaka amani, ukiwa wewe ni mtaka vita, ukiwa wewe ni nani muuaji wa shetani, ukiwa wewe ni mtu wa namna gani, hatutakuachilia huru. Muuaji yote hatutamwachilia huru. Ndiyo. Ukiwa unataka kuleta chuki, ukiwa wewe ni mtu unataka kuleta vya nani vya uuaji ama vya kufunga watu wengine, sasa kwa wasemi ni moja na wao na ubaya mwingine, kutaka kuichafua nchi na kutaka kunani kuchonganisha watu wengine na kujipenda penda na mambo mengi, maovu mengi, siwezi yaongea yote ili niyamalize. Kwa ikabidi uondoke kabisa, ikabidi uondolewe. Ndiyo. Ninachotaka mimi kuona Africa lazima Africa ikachange. Ndiyo. Lazima tuiclean, ibakie bien.
Lazima ibakie bien. Mambo mengi nilishayaongea bila mimi kunani kuongea mengi, kwa sababu kuongea mengi si kuyamaliza, lakini mengine nitaweza kuyaongea next time. Kitu ambacho nilikuwa nimesahau ni hizo nchi ambazo haziobey our human rights law in the international law ndio zinazo cause problem nani wa president wao na serikali zazo ndio zinazo cause, moja zina cause problem in Democratic Republic of the Congo, zimoja zinaenda zina cause problems katika nchi zingine, wafanyakazi wa serikali, mambo kama hao, serikali hizo zinaenda zinapana pesa ili zitume wauaji wao kwenda kukosesha amani nchi nyingine, mambo kama hayo. Ikabidi serikali hizo zikachukuliwa hatua kali, president hao wakachukuliwa hatua kali, ikabidi tuwaondoe, ikabidi paske tuwachukulie hatua kali, kwa sababu amani hawayataki. Inatuonesha kwamba amani hawayataki, inatuonesha kwamba unity hawaitaki, inatuonesha kwamba nani hawana upendo, hamna upendo ndani mwao. Inaonekana kwamba wao ndio wanataka kunani kuiachia Africa ama nchi zingine ama nchi yao kuiachia kovu mingi, injury mingi. Wakishaira baadaye wanakufa, wanabaki wakishaiumiza. Hivyo vya kunani kuiumiza nchi yako ama kuumiza Africa, baadaye unaiacha na kovu, unaenda unakufa. Sitaki hivyo, lazima vikaende ina Africa. Ndiyo, lazima vikaende ina Africa. Kitu kingine ambacho nimesahau ni uwizi. Kwenda serikali fulani ama nchi nyingine kwenda kuiba gold mineral ya nchi nyingine, ikabidi hivi vitu vikaende ina Africa, lazima vikaende. Namna vitaweza ende tutadiscuss next time. Kwa hiyo kuongea mengi siku ya maliza, lakini napenda nishukuru serikali ya Kongo iliyojiunga mu East Africa Community, na nashukuru sana na asante sana. Tuzidi endelea kudo our jobs na tuhakikisha Africa inapata amani. Kwa hiyo join with me to bring amani in Africa na to bring unity pamoja na love in Africa and make sure Africa na Waafrika wote wanapata amani. Ndiyo. Sawa, nawapenda sana nyi wote wa Africa. Amani ya Mungu yawe pamoja nanyi. African Queen of Peace, merci beaucoup.